Dokta, mbona umeandikia nikatwe miguu?
Umekuja umesema ukitembea sana miguu inavimba na presha inapanda. Sasa huwa uzee wako mvi mpaka kwenye figo, unataka utembee uende wapi? Huna watoto wa kuhudumia? Ushakula chumvi mpaka umeiona kama sukari. Wewe si mtu mzima, unaweza kuchambia bahari wewe.
Ndo nikatwe miguu? Mama, mbona umekaa sana? He, Yombo, wewe ndo dokta hapa? Dokta ameniambia eti nikatwe miguu. Yombo, tangu lini ukawa dokta?
Nikuulize wewe mama yangu unayenijua sana. Hivi nilikuwa najiuliza kwa nini najisikia kuwaua huyu mama, kumbe ndo mama yako, na sikujua. Nakumbuka ishaniambia sijielewi kwenye simu. Yaani ungechelewa kidogo ungemkuta atambalia tumbo kama nyoka, mikono na miguu hana.
Kwa ugonjwa gani alionao?
Miguu inavimba na mengi, anagubu mpaka kiunoni. We mama, utamchaguliaje mwanao mwanaume? Na ungevimba ikapasuka, mzee mzima umri ushakupiga chenga, baadaye utulie ndani usubiri kufa kumfundisha mwanao malaya umalaya tu. Haujui kumchagulia chagulia tochi na kumfundisha umalaya. Muache achague mwenyewe. Ipi akiwasha ina mwanga mkali. Muulize. Muulize, kuna siku nilishampelekea maji maana ule sio moto. Nilimfunga mguu mmoja kwenye feni ya juu, mwingine kamfunga kwenye mlango wa chooni, nikawasha. Akawa anazunguluka kila akienda mimi nipo kwenye kona.
Yombo, ndo maneno gani ya kuongea mbele ya mamangu?
Kipi mama yako akijui? Angekuzaa tena. Mama yako yaonekana wakati kijana alikuwa malaya plasi. Tena baba yako mwenyewe hajulikani alipo. Mama yako mwenyewe ndo huyo mvuta sigara, anavuta sigara kama jiko la kuni kwenye kifua. Ataacha kuzaa mtoto gari la moshi linapakia wanaume kwa wiki kama sehemu za sisi za plastiki za kuvutika.
Mama, tutoke.
Mtoke kwa ngoma gani? Komando au hani ya Zuchu? Hebu tokeni bwana humu ndani. Baba, mimi miguu yangu inavimba na presha juu. Unataka upone ufanye nini? Mifupa haina nguvu. Na ningejua wewe ndo mama yake huyo kenge, ungekuta, yani angekuta umeshikilia maini yako unayangalia. Ungeenda mbinguni, ungetumia miaka 3 kuelezea alichokufanyia.